MCL Digital.
Afya Mwananchi na MCL Digital. Na hii ni MCL Digital. Karibu sana mfuatiliaji wa Afya Mwananchi katika mwendelezo wa mafundisho mazuri yenye maarifa kuhusiana na afya. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Siku ya leo tunatazama chanzo cha matumbo makubwa baada ya kujifungua kwa wanamama. Baadhi ya wanawake hulalamikia mabadiliko ya muonekano wao hasa kwa tumbo kuwa kubwa baada ya kujifungua. Hata hivyo, wengi hawafahamu kama kuna uhusiano kati ya kumnyonyesha mtoto ipasavyo na tumbo la uzazi. Wataalamu wa afya wanasema unapomnyonyesha mtoto kwa kufuata taratibu sahihi ndipo unaweza kuepuka tumbo la uzazi. Daktari bingwa kutoka hospitali ya Kairuki Memorial Salvatore Florence anasema endapo mama hatamnyonyesha mtoto wake mara kwa mara, kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na tumbo kubwa la uzazi. Anasema moja ya faida ya mama kunyonyesha maziwa yake ni kumsaidia tumbo la uzazi kusinyaa na kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa kama mama anataka kubaki na umbo zuri alilokuwa nalo mwanzoni, anatakiwa anyonyeshe mtoto maziwa pekee mara kwa mara, tena mfululizo wa miezi 6 bila kumpa mtoto kitu kingine. Lakini pia ni rahisi kuendeleza na kudumisha unyonyeshaji, kwani hupunguza kulia kwa mtoto, na kizuri zaidi, mama kuwa na uhakika wa kutumia unyonyeshaji kama njia ya uzazi wa mpango katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo baada ya kujifungua. Kwa wakati huo mama anakuwa bado hapati siku zake za hedhi. Kuhusu dhana ya kufunga tumbo ili kulirudisha ndani hufanywa na watu wengi, huku baadhi yao wakisahau kunyonyesha ipasavyo. Dr. Florence anasema kivitendo ni ngumu kuthibitisha kama ufungaji wa kanga tumboni kwa mwanamke aliyejifungua unasaidia kurudisha tumbo la uzazi ndani au kusinyaa. Tumbo la uzazi litarudi ndani bila kulifunga na kanga kama mama atamnyonyesha mtoto wake mara kwa mara, lakini hapa hatuhusishi wenye matumbo makubwa tunaowaona. Sisi tunazungumzia tumbo la uzazi na si tumbo la nje, alizungumza Dr. Florence. Kuhusu kukandwa maji ya moto mama aliyejifungua, Dr. Florence anasema kitaalamu swala hilo si lazima. Mazoezi ni muhimu ili kurudisha mwili katika muonekano wake wa awali, huku Dr. Florence akitaja mazoezi mepesi yanayotakiwa kufanya mama mwenye mtoto chini ya miezi 6. Anataja aina ya mazoezi hayo ni kulala chali na kupandisha miguu juu na kuishusha walau dakika 3 hadi 5 kwa siku. Pia anasema mazoezi ya kusimama na kuchuchumaa bila kufika chini hufanywa na mama anayenyonyesha ambaye mtoto wake amefikisha umri wa mwaka mmoja na kuendelea. Kuhusu mlo, Dr. Florence anasema ulaji usio na mpangilio kwa mama anayenyonyesha si mzuri. Lazima mama apate mlo kamili na kuongeza vitu vichache kama kunywa supu ya nyama, supu ya samaki, mboga za majani na matunda, na si kula kila chakula kwa sababu ananyonyesha. Anafafanua kuwa kama ni unywaji wa uji, anatakiwa kunywa kila anaponyonyesha mtoto. Hata hivyo, Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC inasema unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa kufuata taratibu sahihi huzuia vifo vya watoto wapatao 823,000 kila mwaka. Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania Dr. Germana Leyna anasema wanawake wengi hapa nchini wananyonyesha watoto wao, lakini si kwa utaratibu na vigezo vinavyotakiwa. Dr. Leyna anasema utaratibu sahihi unaotakiwa ni mtoto kunyonyeshwa ndani ya saa moja tu baada ya kuzaliwa, kunyonya maziwa ya mama pekee kwa muda wa miezi 6. Pia anasema mtoto anapofikisha miezi 6 aanzishiwe chakula cha nyongeza huku akiendelea kunyonyeshwa hadi atakapofikisha miaka 2. Ofisa mtafiti mafunzo ya lishe kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania Doris Katana anasema utafiti wa hali ya lishe uliofanywa nchini mwaka 2018 unaonyesha kuwa asilimia 97 ya wanawake hunyonyesha watoto wao. Kiwango hicho kimeshuka ikilinganishwa na utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria TDHS uliofanywa mwaka 2015 2016 ambapo ulionyesha asilimia 98 ya wanawake hapa nchini wananyonyesha watoto wao. Leo kupitia Afya Mwananchi tulikuwa tunatazama chanzo cha matumbo makubwa baada ya kujifungua kwa wanamama. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital. Tukutane wakati mwingine. Afya Mwananchi na MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.